Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Kutengeneza nyoyo ndio sababu ya kupatikana manufaa katika dunia, kwa sababu fi islahi lqulubi islahu shurubi, kwamba mna katika kuzitengeneza nyoyo kutengenezeka kuwatengeneza watu, na watu ndio wenye kuleta manufaa. Ikiwa watu nyoyo zao zitakuwa zimeharibika, hakuna manufaa. Lakini ziko wasaili ambazo kama watu tutapita nazo ni sababu ya kutengenezeka nyoyo. Mojawapo ni kupata alhidaya, mwongozo. Na mwongozo kwa hakika kabisa unapatikana kutokana na mafunzo sahihi, na mafunzo sahihi hayapatikani isipokuwa kutoka kwa mwalimu sahihi, na mwalimu sahihi naye awe na asili iliyokuwa sahihi. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao.
Amin.
Alhidaya, mwongozo ni kumpata Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
aishi ndani ya moyo wako. Mafunzo ya Mtume Muhammad yaishi ndani ya moyo wako. Kule kwenye Hamzia, Alhamzia, Imamu Busiri anasema idha hallat alhidayatu qalba nashitat lilibadati al-a'dha, kwamba ukikaa ndani ya moyo mwongozo, basi viungo vitakuwa vinachangamka kwa ajili ya ibada. Kwa jambo la kwanza ni kusoma na watu kukubali kusomeshwa, basi hiyo ni msingi wa kwanza wa kutengeneza moyo. Lakini la pili ni kulazimiana na dhikri, adhikru, kusoma Qur'an ni moja katika dhikri. Na ukisikia kwamba moyo umetengenezeka, ni kwamba ule moyo umepata kitu kinachoitwa khushuu, na khushuu ni katika khawatiru nurania inayoingia ndani ya moyo. Kuna khawatiru nurania na khawatiru dhulmania. Kuna fikra mbaya zinazokaa ndani ya moyo, mahala pake ni hapo hapo kwenye moyo. Mazuri mabaya yote yanaingia kwenye moyo. Yakijaa mabaya ndani ya moyo, ndio mtu anakuwa mkatili. Yakijaa mazuri kwenye moyo, mtu anakuwa mtu wa heri. Tanawwaat ajnasul a'mali bitanawwui alwaridati alahwal, kasema Ibn Athaillah Sakandari katika Al-Hikam. Kwa hiyo jambo la pili adhikru.